Aida ni mwanangu, leo utakuwa na ratiba gani?
Naam mama. Unajua mama, mimi nimejitahidi sana jana kupambana kulingana na uwezo wangu. Naona leo sina ramani kabisa yani.
Baby, mbona sasa usiku sana uko macho? Na si kawaida yako. Anyway, kwa mke wangu anataka kuniambia ugomvi wa mchana mpaka dakika hii bado unakufikta hicho kichwa chako. Lakini mke wangu, kuna vitu utakao nielewe. Mimi sio kama sitaki kuzaa na wewe, no. Afu isitoshe mimi nakupenda. Mimi sikupende, singekutoa kwenu kuja kuishi na wewe. Lakini mke wangu mimi ningefikiria sasa hivi sina kazi nzuri wala mbaya. Huyu mtoto akija duniani sisi tutamlisha nini? Unajua kabisa bwanako mimi ni unga mwana. Kule yetu saa nyingine hapa tunalala njaa. Ambao kabangaize kwa mashoga zako ndo tule. Afu leo mke wangu tubu nimekupa mimba. Mtoto sasa kwa yatima mtaani mke wangu baby. Usifikirie hivyo mke wangu. Alafu baby, unajua mwenzako nimekumisi sana. Tuna kama wiki mna tunalala mzungu wa nyumba. Na alishakwambia toka asubuhi mimi nataka penzi lako, nimemiss kumbatio lako. Please, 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 njoo basi.
Ah ah.
Mke wangu, no. Unajua mwenzako nimekumisi.
Sasa hapo kuna haja gani ya kufanya? Na tunafanya ili iweje?
Sasa bibi tunafanya mimi na Yesu wapenzi.
Wape. Sasa kwa nini tufanye? Sawa, umeongea, nimekusikiliza, nimekuelewa. Umefanya maamuzi yako, nimefanya maamuzi yangu. Yaani unaona hivi tulivyo ndio itakuwa hivi. Na hapa tu naona kama kuna chelewa kuikucha mimi na wenzangu kwetu.
Ah, no baby, baby.
Ah ah.
Sikia nikwambie mke wangu. Au maamuzi
Ni maamuzi ambayo tayari nishayafanya mpaka utakaponioa.
ni yako. Baby no baby, usifanye hivyo baby. Afu mwenzako nimekumiss bwana baby, usifanye hivyo no baby.
Hivi unafikiria mimi mwenyewe nimeshindwa? Kwa akili zako tu za haraka haraka nimeshindwa, ila nimekushirikisha kwa sababu najali, alafu ni mwanaume wangu, lakini ningekuwa nahitaji mpaka sasa hivi ni kitambo.
Okay, anyway. Wewe si unataka mtoto?
Yeah.
Nataka ni promise kitu kimoja. Mimi niko tayari kuzaa na wewe kama unataka mtoto. Lakini mke wangu, mimi bado moyo wangu una sita. Wazazi wako nitawaambia nini wakijua una mimba? Ila kwa sababu umetaka mwenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nitakupa mimba. Ila nataka ni promise kitu kimoja tu mke wangu. Utanivumilia katika shida na raha. Sio mke wangu nakupambia mwisho wa siku unaanza kuniambia mimba sijui umenipa sijui na nini. Amkawinyi watoto wa kike, amkawinyi wanawake mke wangu. Sasa hivi unaongea kwa sababu unahitaji hicho kitu. Kila ukishakipata tu utaanza humu ndani, oh, sijui mimi ningejua nisingezaa na wewe. Ndio kitu ambacho mimi sikitaki mke wangu bana. Mimi naogopa bana baby bana. Usitoshe mimi nakupenda bana.
Baby, sasa unaogopa nini?
Ni promise basi. Ni promise basi.
I promise.
Basi kidogo kama vile ni promise. Yeah. Wow.
Mme wangu,
Niambie.
mi sina kosa. Yule mgeni ameletwa na mama yako,
Kwa nini hukunipa taarifa?
hivyo amenitambulisha vizuri kwa yule mgeni mnafahamiana, ndio maana nikampokea.
Monica, mke wangu, umekosea sana. Kwa sababu unajua mimi kuondoka na kukuachia huu mji sio tu mgeni aliyeletwa na mama. Hata kama angelikuwa ni mgeni wako mwenyewe, bado swala la taarifa mimi kupata ilikuwa ni wajibu wako wewe kufanya hivyo.
Mme wangu ameniambia mmeshazungumza kila kitu, ikaa sina budi nikubali.
Lakini wewe unajua yule mtu yani ameingia humu ndani kwetu kama nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja, mke wangu. Siku zote ndoa ni mkataba wa watu wawili. Hata mchungaji au shekhe, asilimia kubwa uwezo wake unaishia pale anapokuwa anakufungisha hiyo ndoa. Baada ya pale kukufungisha ndoa, wale waliokufungisha ndoa wanabaki kama mashahidi na washauri tu, lakini wenye maamuzi ya mwisho ni wale waliooana. Kwa hiyo mimi sidhani swala la mama yangu kumleta mwanamke hapa kama liko sahihi.
Tafsiri yake ni nini? Inatafsirika kwamba mwanaume katika ile ndoa hana uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye, kitu ambacho sio kweli. Mimi ni mwanaume imara, mimi najua misingi ya ndoa. Kwa hiyo sidhani kama huyu mgeni mimi nitakuwa na radhi naye kwa namna yoyote ile. Madam ameondoka, mimi sitokuwa na radhi na yule mgeni. Kama alivyoingia nyumbani kwangu bila taarifa, basi atatoka bila taarifa ya yule aliyemleta.
Mume wangu, usichukue hayo maamuzi, utanisababishia matatizo kwa mama yako. Nadhani mama unamfahamu vizuri. Ukimtoa itakuwa mitihani mume wangu. Haya hayajamalizika, yataongezeka na mengine mume wangu. Nakuomba usifanye hivyo.
Swala la mama niachie mimi. Wewe tulia, niamini mimi kama mmeo. Nimepambana katika vingi wewe kuhakikisha mpaka leo uko hapa. Umekutana na misukosuko mingi katika ndoa yetu, lakini mimi huwa naamini katika muda. Kwa hiyo mimi acha niende kumuonesha mimi ni nani na nina majukumu gani katika familia.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa.
Ah, Aidan.
Kila kitu muda she, ukikosea maafa.
Kumbe umerudi.
No, no,
Umefikaje nyumbani kwangu hapa?
Aidan bwana, ni maswali gani hayo unaniuliza? Amenileta mama yako.
Ili
Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Alafu tumepotezana muda mrefu sana. So nimefurahi sana kukuona.
Tasha, unajisikia unachokizungumza? Yaani wewe unajua wanasemaga siku zote chema kinajiuza, lakini kibando kinajitembeza. Ama hakika leo ndo nimeona kwa macho yangu.
Unamaanisha nini?
Yaani unahisi ungekuwa mwanamke wa thamani ungeweza kuvuka mikoa yote hiyo uliyoivuka kule mpaka kufika hapa nyumbani kwangu? Alafu mwanamke mzuri hawezi kuwa mtumwa, yani hawezi kukubali kuwa mtumwa kwa mwanaume. Yaani wewe umeacha wanaume wenye ndoto na wewe, wenye malengo na wewe, wa kukupeleka kwenye nchi ya ahadi katika maisha yako, walau uzeeke ukiwa mwanamke mwenye heshima. Eti umetoka kule Arusha umekuja kuingilia ndoa ya mtu mwingine. Does it make sense? Kwa hiyo uko tayari kuwa mtumwa? Ngoja nikupe elimu ya kitu kimoja. Mapenzi ni mithili ya chombo cha usafiri ambacho kinaitwa pikipiki. Vile unavyoiona pikipiki na matairi mawili, likitoka moja hakuna safari tena. Sasa sijaelewa wewe ambaye umekuja hapa umekuta kuna matairi mawili yanaendelea humu ndani, afu hatutembeagi na spare tire kwenye pikipiki ujue. Kwa hiyo usije ukajihisi kwamba labda kuna siku unaweza ukawa na umuhimu katika maisha yangu. Mimi na mke wangu tumepanga mengi. Huyo mtu alienda kukutoa kule, sisemi vibaya kwa sababu ni mama yangu, lakini kuna sehemu kakufunga akili.
Aidan, mimi haijalishi una mke wako, haijalishi unipendi. Kikubwa mimi nakupenda. Inatosha. Nadhani tutatumia upendo wangu. Kama ni 50% au 100%, nitakupunguzia 50, 50 nitabaki nazo mimi. Inatosha.
Tasha, hivi hayo maneno yametoka kichwani kwako au umeokota barabarani?
Aidan bwana. Yaani umenisahau mimi kabisa. Eh? Hivi hujui jinsi gani mimi ninavyokupenda?
Usinifanye mimi niamini kama hicho kichwa ulichokibeba hakina msaada kwako. Yaani kwamba nione kama umebeba kama mzigo na sio kichwa. Sitaki kuamini kama una au unaota. Hivi mtu mwenye akili timamu anapelekwa kwenye nyumba ambayo ina mwanamke na yeye anaenda bila shida kabisa yani. Kwa hiyo nataka kuniambia nikimfukuza mke wangu nikakuchukua wewe, mama akileta mwanamke mwingine kwa ajili yangu, wewe nikikufukuza utajisikia sawa sawa?
Ni sawa kwa sababu mama yako amefanya. Aidan bwana. Yaani umenisahau mimi kabisa. Eh? Hivi hujui jinsi gani mimi ninavyokupenda? Na sijaanza kukupenda jana wala juzi. Ni muda mrefu sana. Na mpaka nimetoka zangu huko nimekuja hapa kukufuata wewe. Huoni thamani yangu kweli?
Huwa siongei na wenda wazimu. Nimeshagundua kabisa kichwa chako hivyo kilivyo, kuna mdudu anakusumbua kichwani. Lakini huwezi kuwapata wanaume smart kama mimi. Mimi na akili, nina misimamo, na misimamo yangu siku zote huwa haiumbishwi na mtu. Ni kama katiba ya nchi. Ikishaandikwa imeandikwa na hakuna kubadilisha. Sasa nisikilize. Nafasi ulionayo dakika hii ni ya kuchukua kila kilicho chako kwenu.
Aidan, una utani. Mimi siwezi kutoka kwenye hii nyumba kwa sababu hujanileta wewe. Atayenitoa kwenye hii nyumba ni mama yako tu. Nadhani tumeelewana.
Kwa nani hapa?
Hujanileta wewe?
Ah, okay. Haina shida. Ah, wewe mama hajajenga hii nyumba wewe. Utaondoka huko.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi una
Matutu.
Naam bro.
Mimi natoka kidogo. Nikirudi tutazungumza. Halo? Ndio. Sawa, nakuja muda sio mrefu. Dakika hii nakuja. Hebu nisubirini kidogo nakuja. Wewe binti. Usione nimepigia simu ukajua umepona. Mimi naondoka. Naenda kushughulikia mambo ya kiofisi. Nikirudi jioni hapa, nisikute miguu yako humu ndani.
Selina, safari sio kifo. Mimi naenda kutafuta kwa sababu yangu mimi na wewe. Unajua Selina, mimi haya maisha nimeyachoka mamangu. Maisha ya kuishi kwa kubahatisha mimi nimeyachoka. Kwa hiyo kuna bro wangu yuko town, nimeongea naye. Na ameniambia kwamba ili nipate kazi lazima niwe karibu naye. Sina namna kipenzi changu. Naomba niruhusu niende nikatafute. Unajua mimi kiukweli mimi nikipata tunakuwa tumepata wote. Hata mimi pia naumia kukaa mbali na wewe. Sijazoea hivyo. Lakini sina namna mamangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini naomba ukienda huko usisahau kama kuna mtu ambaye umemwacha na anakupenda sana. Mimi nimekubali tu kishingo upande.
Selina, hata mimi nakupenda sana. Na nikisema sana, unajua nini namaanisha. Sometimes waga naonaga aibu. Yaani kuna muda unakuwa una shida hata shilingi 2000 tunakuwa tunashindwa kukusaidia. Kiukweli mimi kama mwanaume naumia sana mamangu. Hivi nimeona hii ni kama fursa kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe. Nadhani mambo tu yakikaa sawa nitakuchukua na wewe uje mjini ili kila kitu kiende kukaa sawa.
Okay. Ila please naomba ukienda huko usisahau kwamba mimi nakupenda sana.
Alafu nakusubiri.
Naomba ulinde penzi langu.
Usijali. Na mimi pia naomba unilinde penzi langu.
Bye. Selina, ni wewe?
Mimi si tu Selina. Naitwa Tasha.
Tasha?
Yeah.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu.
Hivi umemwambia kaka kuhusu ule swala lako la Matutu?
Swala gani?
Wifi. Yaani juzi tu na maana umesahau. Kwani Matutu alikuwa anataka kukufanyia nini wewe?
Matutu hakutaka kabisa kunifanyia hilo jambo. Kuna vitu vinaendelea ambavyo wewe huvifahamu.
Vitu gani hivyo ambavyo mimi sivifahamu?
Wifi, pole pole tu utakuja kuvifahamu.
Hausiki kivipi wakati nilikuta unalia? Na yeye nikamkuta nje akiwa na hofu. Na nikakuuliza ukasema alikuwa anataka kukubaka. Sasa vipi unabadilika?
Wifi, zile ni hasira tu. Ila utakuja kuelewa nini namaanisha.
Hapana bwana. Au kuna kitu mmekubaliana na huyo Matutu? Ndio maana umeamua kubadilika. Naomba umwambie kaka, na ukishinda nitaenda kumwambia mimi.
Hapana, usifanye hivyo. Pole pole tutakuja kuelewa nini namaanisha.
Mimi siwezi kuvumilia kukiona hiki kitu. Sawa. Namsubiri kaka aje, nitamwambia. Naona wewe umeshindwa kumwambia.
Hapana, usifanye hivyo. Pole pole tutakuja kuelewa nini namaanisha.
Hausiki kivipi wakati nimeona mwenyewe? Mimi nitamwambia kaka, subiri arudi kazini.
Nielewe, nielewe wifi.
Unaona tunashindwa kuelewana. Nitamwambia. Maana wewe sio unamuogopa. Mimi nitamfuata mwenyewe nimwambie.
Usifanye hivyo wifi.
Mimi nitamwambia.
Wifi.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu. Penzi kachana kama karatasi haipo. Machozi yanitoka tu.
Kwa maana unakataa jina lako, si ndio?
Nimeshakwambia mimi sio Selina. Naitwa Tasha.
Tasha. Jina Tasha umepata wapi? Anyway, Tasha. Umekuja kufanya nini mjini? Na kwa nini umekuja bila kunipa taarifa?
Dar es Salaam nimefuata kuolewa.
Ndoa. Lakini mimi nilikwambia nisubiri mpaka nirudi au? Eh? Sasa na umejuaje kama mimi niko pale?
Mimi pale sijakufuata wewe. Nimemfuata aidali wangu.
Unasemaje wewe? Hivi unakisikia unachoki? Unajua mimi ni kaka yangu. Nisikize nikwambie Selina. Mimi sikuja mjini kwa ajili ya kufuata wanawake. Sawa? Na ukumbuke kwamba mimi sija mjini kuja kufanya anasa. Mimi nimekuja kutafuta maisha mama wangu. Maisha ambayo nikifanikiwa mimi ndio umefanikiwa wewe. Nikipata mimi ndio umepata wewe. Kwa hiyo maana unataka kuniambia kwamba umesahau yote ambayo tumeongea, si ndio? Yote yale ambayo tumeidiana Selina, usifanye hivyo tafadhali. Tafadhali. Kwa umeshindwa kunisubiria mamangu.
Kama kukusubiria nimekusubiria sana. Kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini ulikuwa unitafuti? Ulikuwa unipigii simu? Hujui maendeleo yangu. Umeniacha eti na kusubiria. Hata kwa mawasiliano.
Hebu nisikilize Selina. Mimi nina moyo ujue.
Alafu mbona mimi sijai kukukosea? Eh? Mimi nimekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha yetu mamangu. Basi ungeenda basi okay, kuwa basi na wanaume wengine, sio kaka yangu. Yule mimi ni kaka yangu. Unanielewa vizuri? Mimi sasa nitakuwa na amani gani pale ndani? Alafu mbali na kaka yangu yule ameoa na mke wake pale. Wewe ulijua hilo?
Okay. Nadhani kuna kitu ambacho kijui. Aidan nampenda sana. Na tafadhali naomba ukae mbali na mahusiano yetu. Usiniharibie ndoa yangu.
Tasha, unaongea nini wewe? Eh? Unaongea nini Selina? Hebu kumbuka Aidan ni kaka yangu, sawa? Alafu isitoshe mimi mbona nakupenda sana mamangu. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu basi. Mimi pia nina moyo Selina. Nina moyo wa nyama, naumia na unahisi maumivu pia.
Okay. Nadhani kuna kitu ambacho kijui. Mimi siwezi tena kuwa na wewe.
Selina.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi.
Mambo dada.
Poa.
Samani, nakuona siku mbili hizi hapa. Kwani wewe ni nani?
Oh. Mimi naitwa Tasha.
Okay. Mimi naitwa Juliet.
Oh, okay. Nashukuru kufahamu.
Subiri kwanza. Kwa hiyo wewe humu ndani ni mgeni wa nani?
Mimi ni mgeni wa Aidan.
Aidan.
Yeah.
Aidan mimi ni mdogo wake.
Oh. Basi mimi wifi yako.
Wifi yangu? Okay. Na vipi kuhusu Matutu? Manake nimeona kama pia una ukaribu naye.
Matutu?
Yule kijana mrefu mrefu mweusi.
Ah. Yule mimi ni rafiki tu kwa sababu yule pia nimekutana naye humu ndani kama nilivyokutana na wewe.
Okay, sawa. Kama humu ndani umekuja kwa ajili ya Aidan, basi focus na Aidan. Matutu kaa naye mbali. Sawa?
Sawa, usijali.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi
Binti, naona umesahau maagizo ya mama.
Kivipi?
Mama aliacha maagizo, uniangalie vizuri, uhakikishe nimekula vizuri, nimelala pazuri, lakini naona kama umesahau majukumu yako.
Hivi dada, wanaume wote wameisha. Hivi unionee huruma?
Naona una ujasiri, unaongea na mimi hivi. Sasa sijajua una mamlaka gani.
Unajua dada, unanichekesha sana. Yaani umetoka huko kote mpaka hapa unakuja kumfuata mume wangu mimi, alafu mimi ndo nibembeleze mume wangu tena wa ndoa, so hawala kama wewe. Msichana, naomba niachie mume wangu, nionee huruma. Mimi ni mwanamke mwenzio.
Nanyanyasika kwa ajili yako msichana, naomba niache na mume wangu. Nampenda sana.
Okay. Naona unasahau. Sio mume wako. Sema huyu ni mume wetu. Alafu ukiangalia mimi mwenzako napendwa na mama mkwe. Kwa wewe ndo hawala kwa sababu uelewani hata na ndugu. Sikia nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya kwa sasa hivi. Yaani hiyo ni kwa usalama wako wewe. Uhakikishe mimi sitoki ndani ya hii nyumba kivyo vyote vile. Sasa sijui utakaa na mume wako chini umweleze, au sijui wewe. Hakikisha nisitoke ndani ya hii nyumba kwa sababu itakuwa mbaya sana kwako. Nadhani unamjua vizuri mama mkwe wako.
Sawa, vyovyote vitakavyokuwa.
No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa.
Niambie Juliet.
Matutu, hivi ni kweli ulikuwa unataka kumbaka wifi yangu? Alafu unaonekana una shida sana na wanawake, si ndio eh?
Hapana Juliet. Unajua kwa akili ya kawaida ni kweli unaweza kufikiria hivyo. Lakini haki ya Mungu Juliet, mimi siwezi kufanya hilo tukio. Alafu yule Monica mimi ni shemeji yangu. Yaani namheshimu sana kuliko unavyofikiria. Nawezaje kufanya kitu kama hichi?
Matutu, yaani unakataa bure tu, lakini mimi najua ulikuwa unataka kumbaka wifi yangu.
Juliet, namheshimu sana Monica. Tena namheshimu zaidi kuliko unavyofikiria. Mimi siwezi kufanya vile. Yaani unajua hapa katikati kuna vitu vimetokea ambavyo huvifahamu. Lakini mjaribu kunipa nafasi ya kuniamini basi. Mimi sio kaka mbaya kama unavyonifikiria.
Kwa sababu nimeona mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukaniambia chochote kile nikakuelewa.
Juliet, wewe hujaona chochote mamangu. Wewe umekuja kukuta picha linaisha mwishoni. Wewe hujui chochote Juliet. Mimi siwezi kumbaka Monica, siwezi, naanzaje? Hata kama kweli nina shida na wanawake, lakini sio hivyo. Alafu punguza sauti, ndani kuna watu watatusikia.
Sasa sikia, kuna mambo hayo mawili. Unatakiwa uchague mojawapo.
Ni mambo gani haya?
La kwanza, nimwambie kaka Aidan kama ulitaka kumbaka mke wake. Unashtuka nini?
Sasa Juliet, wewe unasema mimi kaka ananichukuliaje Juliet? Mbona unafanya vitu vya ajabu?
Jambo la pili, uwe na mimi katika mahusiano ili siri yako niendelee kuitunza.
Mahusiano?
Pia nakupa masaa hayo mawili, uwe ushachagua jibu moja.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu. Penzi kachana kama karatasi haipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa.
Monica, mke wangu, mbona unalia? Shida nini?
Mume wangu Aidan, haya maisha mpaka lini? Kwa nini kila siku mimi mume wangu nanyanyasika kwenye ndoa yangu, sina amani, naishi kama mtumwa mume wangu. Kama umenichoka wewe na mama yako, bora nipewe talaka niondoke kuliko kuendelea kunyanyasika.
Mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe hauna sababu ya kutoka kwenye hii ndoa. Mimi kama msimamizi wa hii ndoa siwezi kubariki ukaadhibiwa kwa makosa ambayo sio yako. Ngoja nikwambie kitu ambacho ulikuwa hukijui. Kabla sijaingia kwenye ndoa na wewe, niliwahi kuwa na mahusiano. Na mahusiano yale yalipelekea mimi kumbebesha mimba yule mwanamke. Na hatimaye yule mtoto alipozaliwa, Mungu akampenda zaidi. Hakupata nafasi ya kuishi. Nafikiri nikikwambia hivyo itakuwa ni kama udhihirisho wa kukuaminisha wewe mwenyewe kujua kwamba mimi nimezaliwa nikiwa na nguvu za kiume kama wanaume wengine. Nimezaliwa nikiwa nimekamilika. Lakini katika harakati za maisha kuna mambo nimepitia ambayo yamepelekea kuleta matatizo haya unayoyaona katika familia yetu. Katika hili swala la kutopata mtoto kati ya mimi na wewe, mimi ndiye chanzo kikubwa katika hili na sio wewe.
So mimi kivipi mume wangu?
Ni mambo makubwa sana. Lakini chanzo kikuu cha hayo mambo ni mama yangu mzazi.
Chanzo?
Yes.
Yaani kivipi? Bado sijakuelewa mume wangu. Yaani chanzo kivipi yani?
Kabla sijakuoa mke wangu, mimi nilikuwa nikiishi na mama yangu. Na tulikuwa maskini sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mama ahangaike anavyojua na mimi nihangaike ninavyojua. Akipata nikikosa tule, nikipata akikosa tule. Kwa hiyo naikumbuka siku moja mama yangu alipata ugonjwa wa ghafla sana. Na kama unavyojua katika dunia ya sasa, ukienda kuomba msaada sehemu fulani, huwa kuna jambo inabidi ufanye ili upate kusaidiwa shida yako.
Jambo gani mume wangu?
Nakumbuka siku ile ilikuwa hivi.